It's coming up on air right now, ladies and gentlemen. Kuna baadhi ya michezo mingi watoto 2000 hamjacheza. Tutaiongelea baadaye.
Wakina Medusa.
Yes.
Karibu sana.
Thank you, baby. Thank you so much. Thank you so much. Medusa is on 5SELEKT right now. But I go by the name of Connie. They call me the Black Medusa. As you can see, I'm snatched. As you can see, I'm being snatched. I'm being... Yo, ni time news kubwa kuliko Ebana Richie Msafi. Oh, guys, why are you looking at me? Ebana Richie Msafi alipiga one-on-one interview na Pretty Kind ambapo aliwahi kuwa video vixen, akahamia kwenye music rasmi kabisa, baadaye akatoka akaanza kuingia rasmi sasa kwenye Injili. So amepiga story na Pretty Kind na kufunguka kwamba kuna baadhi ya wasanii abidi wamrudie tu Mungu wao, lakini pia kuna watu mpaka sasa hivi ambapo hawaamini kwamba kweli amekuwa change na ni born again Christian. So Pretty Kind anapiga story na E News kubwa kuliko.
Unaweza ukawashawishi kwa upande wako ukaona kabisa fulani, nafikiri it's the time sasa, umeshafanya yote, umemaliza, ni muda sasa wa kuja kumuimbia Mwenyezi Mungu. Ni msanii gani ambaye unatamani afanye kitu kama hiko?
Swala la wokovu siwezi kusema kwamba mtu fulani, kwa sababu anayeokoa ni Mungu, na Mungu ndo anajua kwamba ni wakati gani fulani atamuokoa, ni wakati gani fulani atamrudia, kwa sababu kila mtu anaokolewa kwa wakati wake. Kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu, nikimuongelea mtu kama mtu fulani, mimi natamani watu wote, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kwa kila mtu, tuokoke, tumfuate yeye ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mtu fulani nitakuwa nabagua, na Mungu hicho kitu hakipendi, kwa sababu wote ni wa kwake.
Kwenye mziki kuna watu wanaamini kwamba ukishakuwa tu kwenye mziki basi ni tayari upo kwenye kitu fulani ambako kama uko against na Mwenyezi Mungu. Wewe umekuwepo sehemu hizi zote mbili. Ni nini ambacho labda kilikufanya na ukaona kabisa da, mimi bwana sasa tubaki tuna kitu kimoja, tuepuke huku, kwa sababu wanaoimba wote wanaimba, ujue huku watu wa gospel wanaimba, wa bongo flava pia wanaimba. Ni kipi ambacho sasa kilikufanya wewe ukaona sawa, unaweza nimrudie Mwenyezi Mungu, lakini pia inabidi niimbe nyimbo za gospel tu?
Okay. Kwa upande wa kwamba ni kitu gani kilichonifanya, kwa sababu hata mtu anayeimba Bongo Flava kile ni kipawa ambacho Mungu amempa. Ni yeye namna gani anaamua kutumia kile kipawa chake, aidha kumtukuza Mungu au kutukuza ulimwengu. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ni bora kipawa changu, kwa sababu hii ni huduma pia ambayo Mungu ameweka ndani yangu, niitumie kwa ajili ya kumtukuza yeye na kwa ajili ya ufalme wake.
Kuna tukio lolote ambalo liliwahi kutokea ambalo kibinafsi lilikuvunja moyo, likakupa uhitaji wa kubaki hasa kwa Mwenyezi Mungu, au yani ni kuna tukio lolote lilishawahi kukukuta?
Ni vitu vingi ambavyo yani ni vitu vingi ambavyo nakutana navyo katika wokovu wangu. Yaani hasa kwenye muziki wa Injili kuna changamoto nyingi ambazo kuna kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa, tofauti na muziki wa duniani. Kipindi nafanya muziki wa duniani nilikuwa napata support nyingi kwa watu wengi, lakini nilipomrudia Mungu imekuwa nakuwa nakutana na ugumu na changamoto kwamba huku huwezi, rudi huku. Naona kwamba sio kwamba siwezi, bali tu ni shetani ambaye hataki niende katika njia iliyo sahihi ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba hakuna jaribu ambalo Mungu analokupa ambalo kwamba huwezi kulistahimili na huwezi kulishinda. Kwa naamini kwamba chochote ninachokipitia japo ni magumu, wakati mwingine yananiumiza, kuna mlango wa kutokea. Ni wakati tu ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Unawaambia nini sasa watu ambao wanaona kama wewe ulivyokuja kwenye upande wa gospel ni kama yani umeamua tu kuswitch, yani wewe upo huko kuzuga, yani haujaja kikamilifu, yani watu wanaona kama huyu anakuja kuzuga huko, Pretty Kind vipi?
Kiukweli mimi nyimbo yangu inasema kwamba nifundishe namna ya kunena. Kwa hiyo yani ile nyimbo nimeimba kwa sababu Mungu ametaka kunifundisha kwanza mimi namna ya kupenda kumjua yeye. So napenda tu kuambia watu wanaonihukumu, wanaonijaji vibaya, Mungu ndo peke yake ndo mwenye majibu. Alafu Mungu ndo anayejua nani ambaye ni kweli na nani ambaye sio kweli. Kwa wasinihukumu mimi kwa sababu ya historia yangu ya maisha yangu. Kuna wengine wanazo chafu, lakini kila mtu ana kitabu chake cha maisha yake lazima apitie. Kwa hiyo watu wasinihukumu, wasinihisi kwamba labda nimerudi huku kwa ajili ya kitu fulani. Wamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu Mungu ameniokoa ili nimtumikie.
Bana, shukrani sana. Lolote la kuzungumza na mashabiki, watu wanaotazama East Africa TV?
Labda cha kuambia kwamba mimi napenda niwakaribishe kwenda kuangalia wimbo wangu ambao unaitwa Nifundishe, Pretty Kind feat Venus Maraka, ambayo inaitwa Nifundishe, iko YouTube.
Na utakapozidi kuangalia hiyo nyimbo utazidi kubarikiwa, na ninakuombea chochote ambacho unachomuomba Mungu kupitia wimbo wangu ukaweze kupata, na Mungu akainue imani yako na kutunze. Ubarikiwe. Shalom.
Amina.
Acha marafiki wanitenge, wewe ndiye mwenye majibu, waniseme, wanisimange.
Yes, huyu alikuwa ni Pretty Kind ambapo sasa hivi amehamia rasmi kabisa kwenye nyimbo za Injili. Bana, I hate to say goodbye, lakini it's my time to bounce, my time to move. I go by the name of Connie, they call me the Black Medusa. Holla to ya. Mwah.
True that, true that. Oi, tunakwenda kwenye short break right now, ladies and gentlemen, and we'll be right back in 5 Select.